Muktari
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وبعد، أنا طالب ni mwanafunzi min talabati madrasa Jabal Hira, miongoni mwa wanafunzi wa madrasa Jabal Hira. Ismi, jina langu Mukhtar bin Had. Ama ustadhi, ama jina la ustadhi wangu ismuhu, jina lake Qasim bin Khalfan. Waqaftu ladaykum, nimesimama mbele yenu, liudhakirahum, ili nipate kuwakumbusha an fadilati takrimi dhaifi, kuhusiana na ubora wa kumkirimu mgeni. Waruwiya an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka Ibn Abbas amridhie Mwenyezi Mungu, annahu qala, ya kwamba Ibn Abbas alisema, ijtamaa ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikusanyika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaktubun tafsir al-Quran, wakiandika tafsiri za Quran, min indi, kutoka kwangu mimi Ibn Abbas, fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadakhala alaina arabiyyun, ghafla akatokea sisi wao, waqala, na akasema, ya ashaba Rasulillahi, enyi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu
alaihi wasallam. Watoto punguzeni kelele.
Antum taquluna inna dhaifa miftahu janna, nyinyi mnasema kuwa mgeni ufunguo wa pepo. Waqal, ya kwamba masahaba wakajibu, sami'na dhalika min rasulillahi sallallahu tumesikia hilo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi annahu qala, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ma ya'ti al-mu'mina dhaifu, hamjilii mgeni muumini yote, minal muslimina, katika geni wa Kiislamu, illa atahu malakani, isipokuwa atakuwa na mwenyeji, na isipokuwa atakuwa na yeye mwenyeji malaika wawili, yaktubani hasanatu, wanamwandikia yeye mema, wayaktubani lahu, na anamwandikia yeye bikulli luqmatin, kwa kila tonge moja, Yakuluha dhaifu, ambalo anakula mgeni, mi'ata alfi hasanatin, wanamwandikia yeye mema 100,000, wayamhuna anhu mi'ata alfi sayyi'atin, na anamfutia mabaya 100,000, wayarfauna lahu mi'ata alfi sayyi'atin darajatan, na anampandisha yeye daraja 100,000, wayarfauna lahu mi'ata alfi sayyi'atin.
alaihi wasallam, wasallam, Atamalizia moja. Kaa nyuma huko sasa.
Wala yuktabu alayhi dhanbun, na wala haandikiwi dhambi yoyote mgeni huyo, illa baada an yamdhiya dhaifu, isipokuwa baada ya kuondoka kwa mgeni, 40 yauman, ndani ya siku 40. Wayakuna dhalika, na atakuwa na huyo mwenyeji kwa yote tuliyoeleza, min Allahi taala, akipenda Mwenyezi Mungu. Ayuha alhadhirun, enyi wahudhuriaji, ila huna kifayatan, mpaka hapo naona inatosha. Fa aqulu lahu, na ninasema kwa nyinyi, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wote tuliohudhuria takbir. Ta, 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 takbir. Tumemsikia alivyosema huyo. Amesema tuwakirimuni wageni. Sheikh Kasim, sogelea pale. Sijaona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wapange watoto wako kabisa. Wapange kabisa.
Mwanamke wake ataamini Allah, kusema kutokana na Mwenyezi Mungu, wa na shetani, na wakawa katika shetani. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Rawahu al-Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu bwana huyu nilimsikia rawahu al-Baihaqi, na mimi nikasema nitosheke na hiyo hiyo.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Firashi. Ama ustazi wangu kwa majina anaitwa Qasim Ibn Khalfan. Nimesimamishwa hapa mbele yenu ili nije kuwasomea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, imepokelewa hadithi kwa Jabir bin Abdullah amridhie Mwenyezi Mungu, anna rajula, hakika ya mtu mmoja, sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, araita, nieleze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha sallatil maktubati, endapo nitadumisha swala tano na kwa kila siku, wasunta Ramadhana, na ikawa nimedumisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa ahlaltul halala, na nikadumisha kuyafanya mambo ya halali, wa haramtul harama, na nikadumisha kuyaharamisha mambo ya haramu, walam azid ala dhalika shay'an, na ikawa sijazidisha chochote ukiyatoa hayo. Adkhulul janna, je, nitaingia peponi? Faqala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, ndiyo utaingia peponi. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Bado tumelala tu. Tumesikia vita ile. Ameelezea mambo mengi. Huyu bwana alikuwa anamuuliza Mtume, je, nikiswali, nikifunga, nikifanya kadha, nikifanya kadha, nitaingia peponi? Lakini bwana Mtume anasema wewe utaingia peponi ukiyafanya hayo. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mambo mema, kuswali, kutoa, kufunga, haya yote ni katika mambo mema na ni katika mambo ya lazima. Anayetoa pesa atunze huyo, atunze mama zama, siona kunyanyuka, hebu mtunze kwanza huyo, mtafutie hata ngwangu utunze. Anayekuambia sasa hivi ni Adamu Chande, huyo mzee wa madrasa hii, si ndio cha kazi mwe mzee wa mkufunzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina anaitwa Adam Chande, ama ustazi wangu Sheikh Kasim bin Khalfan. Nimesimamishwa hapa mbele yenu, lengo ni kuwasomea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Zinakuja.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwana amani ziwafikie juu yake, idha taraka rajul faridatan wahidatan, atakapoacha mwanadamu kipindi kimoja cha sala ya faradhi, mutaamidan, hali ya kuwa amekusudia, kutiba ismuhu ala babi nar, basi jina lake litaandikwa katika mlango wa motoni. Fulani la budda lahu min dukhuli nar, mtu fulani ni lazima kwake yeye kuingia motoni. Hivyo basi kuacha sala moja, kuacha kipindi kimoja cha sala faradhi kinapelekea mtu kuingia motoni. Vipi akiacha vipindi vyote? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Mti wangu.
Takbir! Takbir! Hebu kwanza mzee wa madrasa Jabaru Hilaa tungo huyo. Amevaa kilemba kama atoka Oman vile. Hebu mpeni zawadi zake na shehe usimsahau huyo. Sheikh Kasim wewe. Habari nzito, mpeni nyingine nyekundu huyo. Jamani, mzee huyo ametuambia atakayeacha mtu swala moja tu linaandikwa jina lake katika mlango wa moto. Sasa sijakwambia leo maisha yetu sio yote tunayamaliza, hakuna hata swala moja. Maanake tukienda huko majina yetu, milango itakuwa imejaa majina yetu. Imrani Abdurrahim, Sheikh wa mkubwa huyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah
Alayhi wasallam.
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, kulil haqqa, sema ukweli, wa in kana murra, japokuwa ukweli unauma. Rawahu Ibn Hibban, hadithi hii imepokelewa na Rawahu Ibn Hibban. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta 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 takbir. Hebu watoto tunyoshe mikono juu, takbir. Mama Imani hatukuoni, takbir. Anayefuatia sasa hivi Samia Fadhili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah
Sallallahu alayhi wasallam.
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, habu buyutikum ilallahi, majumba yenu yenye kupendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Baitu ni nyumba ambayo fihi yatimu mukramun, ndani yake kuna yatima mwenye kukirimiwa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Akina mama takbir. Anayefuatia sasa hivi Ikramu Rashidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu
alayhi wasallam.
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, maharaja hajuru, hajapata kutoka mtu min baitihi, kutoka nyumbani kwake, watalabu ilma, akona kutafuta elimu, ila sala lahu, isipokuwa nitamfanyia basi Mwenyezi Mungu mtu tariqan ila aljanna, njia kwenda peponi. Rawahu Tabaraniyu, hadithi imepokelewa na Tabaraniyu. Ani Saidati Aisha, kutoka kwa Bibi Aisha. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anayefuatia sasa hivi ni Sabra Haji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Sabra binti Haji, ama ustazi wangu kwa majina naitwa Qasim ibn Halfan. Mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa madrasa Jabal Hira iliyopo Kibaha kwa Matias. Nimesimamishwa mbele yenu ili niwasomee hadithi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majtamaa qaumu, kwa hakika hayapata kusanyika watu, fatafarraku, kisha ikawa wametawanyika, an ghairi dhikrillahi, katika mkusanyiko ambao hauna kumtaja Mwenyezi Mungu, wasallati ala nabii, na wala mkusanyiko ambao hauna kumtakia rehma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi illa kaannama, isipokuwa utakuwa mkusanyiko huo kana kwamba tafarraqu an jifati himari, wametawanyika kutoka katika mzoga wa punda.
wasallam,
Wakana dhalika almajlisu alaihi, na kitakuwa kikazi hiko kwao wao hasratan, ni chenye hasara. Rawahu Ahmadu, Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmadu an Abu Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Watoto mashallah. Watoto tumelala, mashallah. Fuatia sasa hivi Ali Omari. Ali Omari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimfikie juu yake, man tamassaka bisunnati, yote kushikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
dakhala jannata, na ataingia peponi. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anayefuatia sasa hivi ni Islamu Athmani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, iza salla ahadukum, atakapoomba mmoja wenu, falyabudu bitahmidillahi taala, basi aanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, wa thanai alaihi, na kwa kumsifia Mwenyezi Mungu, thumma yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
thumma liyad'u bima shaa, kisha aombe anachokitaka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah watoto.
Mashallah, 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 mashallah.
Kamanda Kova, mashallah.
Mashallah.
Kamanda Kova, mashallah.
Mashallah.
Jamani, Kamanda Kova tumemjua.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Na wanafunzi wote waseme
la ilaha illa Allah.
Kina mama wote waseme
la ilaha illa Allah.
Kina baba wote waseme
la ilaha illa Allah.
Wapishi wote waseme
la ilaha illa Allah.
Waliohudhuria wote waseme
la ilaha illa
Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Watu wakumba wote semeni
la ilaha illa Allah.
Mashallah.
Mashallah.
Jamani, jambo linapendeza hilo. Kamanda kaingia mwenyewe hapa. Tumemuona Kamanda Kova eh? Kama uweze kumwita Sheikh Kasimu basi mwite Kamanda Kova, ataitikia hilo. Sallallahu alayhi wasallam. Anayefuatia sasa hivi ni Hafsa Mubaraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Hafsa binti Mubarak.
Maostazi wangu kwa majina anaitwa Kasim Ibn Harfan. Mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Madrasati Jabal Hira iliyopo Kibaha kwa Matias. Nimesimamishwa mbele yenu ili niwasomee hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zifikie juu yake. Swahibu yamini, malaika wa upande wa kulia. Amirun ala sahibi shimali, huyo ni kiongozi wa malaika wa upande wa kushoto. Fa idha amila al-abdu hasanatan, atakapofanya jambo moja jema au zuri mwanadamu, katabaha biashri amthaliha, huandikiwa mema 10 kwa lile jambo lake moja. Kwa maana ukifanya jambo moja zuri, basi Mwenyezi Mungu anakuandikia sawasawa umefanya mema 10. Wa idha amila sayyi'atan, atakapofanya mwanadamu jambo baya moja, fa arada sahibi shimali ayaktubaha, na akakusudia kuliandika hilo malaika upande wa kushoto, kala lahu sahibu yamini, basi husema malaika wa kulia kumwambia malaika wa kushoto, amsik, subiri. Fayumsik sita saati, malaika wa kushoto atasubiri ndani ya masaa 6, kwa maana andiki dhambi mpaka masaa 6 yapite. Fa istaghfirullaha minha, endapo ataomba msamaha ndani ya masaa 6 hayo, lam yuktab alaihi shay'an, hataandikiwa yeye baya lolote. Wa istaghfirullahi, endapo hatamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, katabaha alaihi sayyi'atan wa ahidatan, huandikiwa yeye baya moja. Lawahu al-Baihaqi an Abi Amama, hadithi hii ameipokea al-Baihaqi kutoka kwa Abi Amama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto mashallah, jazakallahu khaira. Lakini anayefuatia sasa hivi anafuatia Mayasa Ali, na akitoka Mayasa Ali atafuatia Sheikh Saidi Muhammadi kwa ajili ya kutusomea Qur'ani al-Karim kidogo. Akitoka Sheikh Saidi ataingia vijana wetu, atatupa burudani kidogo tupate kuchangamka. Kina mama tumelala na chakula kimelala kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi
wasallam,
mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Lau anna mraatan, laiti mwanamke mmoja, min nisai ahli janna, miongoni mwa wanawake wa peponi, ashrakat izal ardhi, angetokea katika mgongo wa ardhi, la malaatil ardhi, basi angeijaza ardhi, mirihil miski, basi angeijaza harufu ya miski, wala adhhabat, na angeondosha zau ashamsi, mwanga wa jua, wal qamar, na mwezi. Rawahu Ziyau, hadithi imepokea na Ziyau kutoka kwa Saidi bin Amir. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu bwana huyu vita vyake vikubwa, na amenihakikishia kwamba msemo ule msemaji alivyosema, katika pepo kuna mala ainu ras wala udhunun samat, kuna vitu ambavyo jicho halijapata kuona na masikio halijawahi kusikia. Amesema laitani mwanamke mmoja wa peponi angechungulia katika ardhi au angekuja katika ardhi, basi ardhini kote pangenukia manukato ya miski. Si ndio hivyo Sheikh Kasim eh? Habari zake mzito, na mimi hapa atanifanya nikalale msikitini ili niende janna nikapate wanawake wa peponi.